Mpendwa msikilizaji wangu, hiki tena ndicho kipindi chako kipendelevu cha Tenda Miujiza kinacholetwa kwako na mwalimu mchungaji Mulindwa Jules, huku kikithaminiwa na mji wa makimbilio ama mboka ya Ikimelo. Kwa kimombo anasema City of Refuge ama Cite de Refuge. Lakini kila mahali tunapofika, kulingana na lugha za watu, tunasema kwa lugha yako. Nilifurahi sana nilipofika Injili ilipokanyaga Kasai, sababu Kasai yote tayari tumewasili. Tuko Mbuji-Mayi, tuko Kananga, tuko Tshikapa, tuko Ilebo, tuko hata vitongoji vyote huko tupo, na mji wa makimbilio wanaita Musoko wa Chinyemenu, mji wa makimbilio kwa Chiluba. Bwana ni mwema wa haki na mwaminifu, sababu ametuahidi na akasema la hawezi akarudi kama injili haijafika kwa kila kiumbe, ili kusikwake mtu wa kujitetea. Na ndio maana unaangalia kwa njia hii ya reseaux sociaux, unatupata kwa YouTube, unatupata kwa TikTok, unatupata kwa Facebook, unatupata kwa Instagram, kwa TV ya kawaida, unatupata kwa vituo vya radio. Ni ajabu ndugu zangu, Bwana ni mwema wa haki na mwaminifu. Yote hiyo ni ili injili ifikie kila kiumbe, usiwe mtu ambaye atapata mamotifu ya kujitetea. Bwana kweli anajitukuza, sababu injili hii anaibeba zaidi ya tsunami, zaidi ya pandemi. Kwa sasa tuko injili kunasikika kwa kila kontina. Bwana ametujalia neema tayari pale Ottawa, kanisa injili imeanza. Tumepata deja personnalité juridique ya Canada na Ottawa tayari mtume amekuwa pale kwa napiga mapepo. Adresse nitaiwapa siku zijazo, lakini ni imepita tayari ndani ya makanisa yetu yote Kinshasa, na mimi najua kwa makanisa yetu, sababu niliweka kwa grupu yetu ya wamitume, adresse zipo. Najua mtume atakapokuja kutuonyesha maadresse za kila mahali itapita pia, na mnawaza kama Goma imepita tayari, sababu Goma tumejaliwa neema, tunapita pale ku televizio yetu ya Hope Tumaini TV, Hope FM na ni Hope Television, tunapita pale, na Bwana wajalie neema ndugu zetu wa Hope kwa kurudisha tena watu Hope, mnawarudisha tena tumaini la maisha. Bwana wabariki na abariki kituo na mwenye kituo hicho. Najua karibuni tuko tuna install tayari, tumesimamisha antene kubwa Kinshasa. Tutakuwa tayari na televizio yetu ya kuhudumia ulimwengu mzima Kinshasa. Na hapo Kinshasa tuna radio mbili ambazo zinatumika. Tuna Nuru FM ambayo tuko ku 7.3 na Nuru FM tu tuko ku 2.0 Kinshasa. Tumetaka tufikie kila mtu na inafika Brazzaville, na hiyo moja inakanyaga mpaka Gabon tayari. Hivi tunaanza kwa vile moja inaitwa Soyo ya tuko Soyo ya Angola na tuko Luanda tayari, na hivi tumeenda anza Mbanza Kongo, ni province ya Angola pia. Ile ni Soyo tumeanza pia Brazzaville Oso, mwingine inaitwa Oso kule. Nayo inashikana na Douala, ni mji mkubwa, na tayari tumetuma watu pale Pointe Noire. Bwana anajitukuza, ni kwamba injili na kwamba moto, na tayari Goma tumetayarisha tayari mtume ambaye anatuendea pale kwa banaita Zongo. Zongo pale kuna riviere tu inatugawa kidogo na Centrafrique pale Bangi, riviere Ubangi. Unasimama hapo unaita mwenyewe kapitale ya Centrafrique. Huyu ndugu ambaye anatuendea pale Zongo, province ya Zongo pale, na ndiye ataingia sasa kupenya pale ngambo angi ya Centrafrique. Ni kwamba kazi inasonga mbele tayari. Bwana ametupatia mikanda ya Tanzania, na Tanzania tumeanza mara moja pale Dar es Salaam, tukaanza pale Kigoma, na kanisa pepo zinapigwa pale Dodoma, mnazoea matela ya Dodoma, na tuko Mwanza tayari. Hivi tunajipanga kwa Januari tuwe Arusha.
Bwana ametujalia neema pia ya kupata mikanda ya Nairobi. Inapita sasa wiki 3 tumepata mikanda ya Uganda, na pale Uganda tuna zaidi ya paruasi zetu 5, pepo zinapigwa ni ajabu. Tumepata za Bujumbura, na Bujumbura tumekawia kidogo, lakini Bwana anajitukuza. Na huko kote tumejipanga kuweka vituo vya redio ili injili ifike kila mtu nyumbani mwake, sababu kama kuna magonjwa mbaya kuliko kila aina ya magonjwa ni dini. Pepo mbaya kuliko sida vile iliwaogofya, magonjwa chafu kuliko corona, kuliko Ebola, vile hawa adui ya wanadamu wanatengeneza magonjwa yao kwa kuchafua watu zaidi, wamalize wa Afrika. Mikoshi yao kubwa, Kristo mwenyewe ni Afrika. Nasema tena na kiburi cha uungu, Mungu ni Afrika. Ndiyo iko omnipresent, lakini kila mtu ana mahali ametoka. Mungu wetu kumbe ni Afrika, sifa kwake. Utajiuliza mengi, lakini kwa Mwanzo 1:26, Mwanzo 1:26 kwa Swahili ya Kongo, Genesis 1:26, Genesis 1 chapter 26. Maandiko yako wazi ya kwamba Mungu alisema tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu ili wakatawale. Imekuwa wa, sio akatawale, bali wakatawale, sababu alimuumba mtu mume, baadaye akamuumba mtu mke. Usidharau wa mama kusema oh, mwanaume aliumbwa. No, no, no. Na wamama waliumbwa na Mungu. Haleluya. Wamama mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana kwa kutuza. Na Bwana kufika ulimwenguni alipita kwa mama. Mama, usijidharau, uko chombo cha maana kwa Bwana. Shetani ana wivu sana na wamama na waogopa sana. Kwa nini? Anajua hawa ndio wamekuwa mlango ya Mungu kuingia duniani, mahali nilikuwa nimetawala, nimekaba. Kuna watu wengi wanajiulizaka, kwa nini makanisa tu wamama ndio pepo zinaruka zinaruka zinaruka? Shetani ana hasira na wamama sana, na anajua ukipitia kwa mama aliyekunyonyesha watakuweza. Wamama ndio ilikuwa mlango kumuingiza Kristo, kuingiza amani, kuingiza wokovu ulimwenguni. Sifa kwa Bwana sababu ya wamama. Haleluya. Nasema hivyo sababu hata kwa dini huko ndani wale wakubwa wa madini ni kuchafua tu wamama, kuharibu wamama, na dini zingine zimejitokeza mwanamke na asiseme kanisani. Njama za shetani. Sababu shetani anatakaka wamama wajidharau, wamama wajimarginalize, waone kama hawana maana, lakini machoni pa Bwana wamama mna maana sana. Mbona Mungu hakuchagua mwanaume njoo amzae Kristo, lakini alipita kwa mama aweze kumzaa Kristo. Nimetaka tu ni parenthese, wa mama msijidharau. Basi ndugu zangu, nimetaka sana kusisitiza sababu ya dini, sababu mkoshi ya kwanza ulimwenguni ni dini. Mlango wazi wa shetani kuingia duniani wazi wazi ni dini. Balaa za wanadamu wote, maisha watu kuharibika, chanzo ni dini. Dini, religion, religions. Ile ni biro wazi ya Lucifer. Na ndio maana Kristo alipokuwa duniani hakuacha dini na hakuonyesha umuhimu wa dini, sababu waliomsulubisha ni wakubwa wa madini. Ndio maana ukiangalia hapa kwa kitabu cha Mathayo, napenda sana napoongea, andika mishairi hii ya Biblia, itakusaidia. Ijapokuwa dini kunapiganisha Biblia na wakubwa wa madini wametangaza tayari ya kwamba wanataka kuua, kuchoma Biblia, wametengeneza yao, sijui ni aina gani na imetoka wapi. Mathayo 26 26, Matthew chapter 26 verse 59. Mathayo 26 59, Mathayo 26 fungu la 59. Kiswahili chetu wa Kongomani, Mathayo 26 aya ya 59. Sikia, Biblia imesema vizuri, Kristo kwa kinywa chake, sio hata mtu mwingine.
Neno siye njo neno Bwana. Tumeliamini neno na waza na kwa dini yako. Midomo mnasema mnaamini neno ambalo haliwazalii matunda. Na ndio maana Bwana ametujengea mji wa makimbilio, ili na wewe ujikute ndani ya familia ya Mungu mahali neno linakuzalia matunda. Sababu kwa Zaburi 107 fungu la 20, Isaiah 7:21 verset ya Psalms 107 verse 20 inasema, Bwana huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi ulituma neno lake ili lituponye. Dawa ya kila aina ya magonjwa, kila aina ya maradhi ni neno la Mungu. Ukiona seminari mingi kwenu wamealika wahubiri wa kila aina, wanahubiri haupone, hakuna ushuhuda, jua wanawadanganya, wanawalanda nyie watoto wa Katanga, wanawalanda. Uongo mtupu. Kwenye neno linahubiriwa ushuhuda umejaa wa uponyaji na ufungulivu. Sifa kwa Bwana, sifa kwa Bwana. Hilo neno katika Mathayo hapo 26 fungu la 59, Mathayo 26:59, imesema wazi ya kwamba wakubwa wa madini wote na baraza ya wazee yote, bila kuacha hata mkubwa wa dini moja na ile dini yao, walikusanyana wakatafuta ushuhuda wa uongo ili wapate kumuua Kristo. Kazi yao ndio hiyo. Wanahubiri uongo, wanadanganya watu, na wote ni wauaji. Na wangali wanamuinda Kristo ambaye yuko ndani yako wamuue, lakini hawatampata, sababu leo yeye ameshinda mauti na ni mfalme wa wafalme. Haleluya! Unasikia kazi ya wale wakubwa wa madini yenu. Ndio maana ukienda kwa maandiko, Kristo hakuna nafasi aliwaita wale watu, wale wanadamu wale, kwanza ni wanadamu. Kuna hata nafasi moja Kristo aliwaita jina la uchungaji ama la watumishi mnavyojiita, walikuwa tu wanawaita wanafiki, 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 hypocrite, watu wa bilongi mibale, tu ya lokuta, wanafiki. Mnafiki ni muongo kwanza, shuna hali yake yote ni uongo. Amevaa ngozi ya kondoo na huko ndani umbwa mwitu, kurarua kondoo za Bwana, wa kudeflore na kuviole hito ya watu. Leo wamechoka na wanawake wanaweza viole na wagaso, mbwa mwitu. Walio wengi mali nimetoka na ujinga wao, sababu nabii hana heshima kwao, na hiyo ilinipa nguvu. Sikujali hata wakisema nini, walizoea na oh, Mulindwa Jules ana adabu, anatusi wachungaji, anawaita waumbwa mwitu. Donc mmekubali Mulindwa Jules ndio Yesu wenu, sababu ule Yesu wenu mnasema kwa vinywa, ndiye alisema habari ya maumbwa mwitu, wale wachungaji ambao wanachunga kundi na huku wako na zikila na kuzirarua. Umevaa ngozi ya kondoo ili watu wakupatie trust, wakuamini, wajua kwamba uko mtu mwema, mchungaji. Na ndio maana wanakuwa na vocabulaire yao ya kichawi, charisme pastoral. Ile charisme pastoral unafi uko msherati, uko kamwizi ka escroc, usifanye sawa mtakatifu. Sio Mulindwa alisema habari ya maumbwa mwitu, ni Kristo katika Biblia. Ama msomaki neno kwenu? Kwa nini ule anajiita mchungaji wenu anasema ni Mulindwa Jules aliwaita maumbwa mwitu? Jina naita mapastori wengine maumbwa mwitu. Na we nani alikufanya kwa hakimu ama judge ama avocat wa maumbwa mwitu? Unawashinda kinywa ama mikro? Wao kuna madhabahu kila siku na ikalaka bure, wao ndio wanaongea. Si washitetee. Nani alikufanya kuwatetea? Hata wakati Kristo alikuwa alisema, kwa nawaambia nyinyi Mafarisayo wakubwa wa madini, mmevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani nyinyi ni maumbwa mwitu. Tena kaenda mbali. Mnasema tu nadhani maumbwa mwitu. Yeye alienda mbali. Akasema nyinyi mmefananishwa na makaburi ambayo wamepaka chokaa kule nje, makaro. Ukiona kaburi kule nje unawazaka ni kapale kazuri, lakini kule ndani ni viozo na mifupa ndio imejaa huko. Sio Mulindwa alisema, ni Kristo. Lakini mko na haki sababu mnajua kwa uhakika Kristo anakaa ndani ya Mulindwa Jules. Na nakutakia leo aingie ndani yako. Nakutakia hiyo ndugu yangu, sababu akiwa ndani yako mapepo hazitakuzoea. Tungali kwa habari ya dini bwana. Dini ni mkoshi zaidi madini ya wazungu hizi. Inavuka mkoshi ni jehanamu duniani. Jehanamu duniani mkoshi mkubwa. Nuks.
Pima, angalia ulipokuwa yako mtu wa kawaida, hautajiingiza kwa hizi madini hizi dini hizi, ulikuwa sawa na mambo yalikuwa yanajaribu kushika, lakini ulipoingia tu, ona mikoshi imekujaa, ona magonjwa imekujaa. We dada, ulikuwa mtakatifu, ona vile wamekuharibu kwa jina la Yesu wao, kakuharibu. Wamecheza na mwili wako kwa jina la Yesu wao, wakakutia mikosi na nuksi na mamaske mpaka hauna maana tena. Na wengine hapa unanifuata, unatafuta hata kujiua na mauti imekukata. Nina habari njema kwako, aliyekufia msalabani ni mkombozi wako. Leo maisha yako yaenda badilika unaposikia sauti hii, sababu amesema njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito. Kama hiyo mizigo imekukumba ndugu yangu, mimi Kristo nitawapumzisha. Yuko tayari akupumzishe ndugu yangu. Na unaposikia hili neno liko linakuponya, linakuondolea laana na mikosi na nuksi na mizigo yote. Neno ni Kristo anakutua leo leo, si kesho. Leo naona unapata ushuhuda wako, anakuita na anasema amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atangazia njia zako. Ndio maana ndugu yangu, kwa hizi nyakati za sikukuu za mashetani na wachawi na watoto wa Lucifer kuharibia maisha na kufunga maendeleo ya maisha yako, Bwana ameniweka neno nikusaidie, na ukitii na kukubali utakula mema ya nchi, bali ukiasi funga kwa shingo. Sisi kwa mujibu wa makimbi tumesema ile Isaya 1:19, ukitii na kukubali vipande vishuke kwa lugha yetu, utakula mema ya nchi, bali ukiasi anga kwa shingo na vinakuona. Etalio etalio, sababu neno umelipata. Na Biblia iko wazi hapo kwa Methali 29 kwamba aonywaye mara nyingi atishupaza shingo lake vunjika ghafla, wala hatapata dawa. Ndio maana Bwana anakuonya tena, ndugu yangu, acha kushupaza shingo. Maandiko yako wazi ya kitabu cha Methali, Proverbe 28 9e verset, Proverbs 9, Proverbs 28 verse 9 inasema vizuri, ageuzaye sikio lake akatae kusikia hili neno na maombezi yake, hata ufunge upande milima, ulale kuvirako, ujikese namna gani kimaombi, hiyo maombi yako ni machukizo, abomination kwa masikio ya Mungu, na atakupiga. Ndio maana walio wengi wanajitia kwa maombi sana, ndio wamesamuka sana, ndio wameijaa laana na mikoshi, maisha yameharibika. Maandiko yako wazi katika kitabu cha Ufunuo 3:15 ya kwamba uamue kuwa baridi au moto, sababu ukiwa mfugufugu Bwana atakutupa. Kila jitae Mkristo, kila watu wa madini hizi religion wanaisha watapika zamani. Angalia maisha yao, wanatamani maisha ya wapagani. Eske kweli ni normal? Wewe mwenye uko na Mungu utamani maisha ya mtu mwenye hana Mungu? Hamoni kama kuko shida quelque part nyamchui. Ulishingiza mudini ukaanza kukutana na Mungu, kumbe unajitumbukiza msantrale ya wese, unajitumbukiza kuzimu jehanamu wazi. Unaona wazi, oh haleluya, tunaenda mbinguni gani? Bwana alisema duniani kama mbinguni. Soma maandiko Mathayo 6 tangu 9 ama 9 mpaka 13. Alisema hapa duniani kama huko mbinguni. Wewe unaishi maisha gani? Duniani kama jehanamu. Na uko na shida, haleluya. Mtu wa Mungu sharti ateseke. Kisha sasa ule Bwana ni wakazi gani? Yeye ameitwa mchungaji. Mbona hakuchungi? Mponyaji. Mbona hakuponyi? Mbona hakuponyi? Si unamuita mponyaji, mchungaji. Na ndiye ana utajiri wote wamuitao. Mbona huna ule utajiri? Ndugu yangu, uone kama unadanganyika quelque part. Unadanganyika quelque part. Na mimi nataka urudie kwa njia. Wache kudanganywa ndugu yangu. Nakupenda sana. Mumeona na matusi kutoka Goma vile pwani iko natuinua. Matusi yenu yanafaa tunainuliwa siku kwa siku. Na hiyo ni njia Bwana anawaonyesha. Huwezi pingana na Mungu. Hata umpiganishe namna gani. Aliyetumwa na Mungu atompiganisha, njoo atapanda apande. Na utaanza tamani maisha yake. Utatamani maisha yake. Leo kuna mtu anajiita mchungaji, mnatamani maisha Mulindwa Jules. Mko mnatukana mubira ndapa Goma. Mko mnadharau siku kwa siku. Mnaona kama tuko uenda wazimu. Sasa leo muangalie. Sasa niveau ya juu wana haja ya shauri kutoka kwetu. Na Bwana amewafunga vinywa maadui wa Injili.
Wewe mwana ulikuwa unatukana tuko mubira nawaza. Mungu anakupenda ndio maana huyakufa mpaka leo, ili uone tunavyoenda na we ugeuze njia zako, kuja twende pamoja. Mji wa makimbilio haiko religion, haiko dini hata, ni familia ya Mungu ye peke. Alipoona vile tunagagaza mbini kwa jina la Yesu, wanatufanyisha dhambi zote, tumeoza na tunatembea, tumekuwa sasa ni mizaa ya shetani na mapepo na hibalozi. Na mlozi mwayue loga na kuanzia hapa na kuna jita Mkristo na malugha rabababa, kini wenjo kichezeo cha mapepo na mchawi mwenye ajue loga na kuanzia hapa. Huyo Mungu mwenye akuchungi ni Mungu gani? Mbona tu ameitwa mlinzi? Mbona ulindwi? Nashukuru mimi basi ni mlindwa, nimelindwa na Bwana na wanangu wote tumelindwa. Ndio nataka nao njoo ulindwe na Bwana na ushuhudie upate temanyashi, sababu ni maandiko. Yeyote ana mwana pia ana ushuhuda, na Ufunuo imesema vizuri, tangu zamani mitume wafuasi wa Kristo walishinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Na kutakia na we leo ushuhuda upate ndani ya damu ya mwana kondoo. Haleluya, aliyeshinda kifo na mauti. Sifa na utukufu kwake. Tuko naye kwa mji wa makimbilio, anatuponya siku kwa siku. Sisi tumeamini kwa kupigwa kwake tumepona. Selo Esai 53, Isaya 53, kwa kupigwa kwake tumepona. Nataka na wewe leo ndugu yangu ukutane na Bwana aliyekufia msalabani, upone na ushuhudie. Usirate dini, a religion, adini. Ukiona kila fete ya Kiroma, kila fete ya religion katolike, sababu leo mnatumia calendrier romain, walishavamia ulimwengu mzima, isipokuwa taifa chache wamekataa, kama Ethiopia wamekataa, na wale wanaojiita Waisraeli wa leo wamekataa. Sasa mimi siwaiti hivyo, sio hao. Waisraeli wa Biblia walikuwa weusi kama wewe na mimi. Hapana hivi vibaraka vya wazungu wa Amerika na England wamejitengenezea eti Waisraeli. Ndugu zangu, utanielewa vizuri. Na Farao alikuwa mweusi. Kazi ya wazungu ni kufalsifia histoire. Ukiona watu wanapenda falsifia histoire, ni vyombo vya shetani. Sababu Mungu anaheshimia na historia ya kila taifa. Mnifuate vizuri na mnielewe ndugu zangu. Kama mnaonaka kila fete mnaanza kufete mwa dunia ya leo na calendrier zenu za Kiroma, muyo muko ba idolatre, muko mnaabudu miungu, mumeingizwa kwa mambo msio yajua. Na Bwana analia mpaka leo akisema, taifa langu linaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mon peuple est détruit. Mon peuple périt par manque de connaissance. Ndio maana niko hapa kama mwalimu nikusaidie. Ndugu zangu, mbele niingilie hizi sikukuu niko nakwambia. Tuanzie tu kusema siku za juma. Lundi, ulikuwa unajua kama ni jina ya mzimu ya miungu ya Waroma? Lundi ni siku ya kuabudu miungu ya Waroma. Ndugu zangu, ile journée ya lundi ni ya kuabudu déesse lune. Lundi ya kuabudu muungu mke mbara mwezi ama mwezi, moon kwa Waingereza, lune kwa Wafransa, mwezi kwa Waswahili, lundi. Muone vile washatumaliza. Na kama hutaki jikwamua binakuona. Na zile imani zako na madini yenu ya wazungu ya Waroma binakuona. Donc kuna ikalo unajua mbinguni huzifika. Na ndio maana ni kweli walibaimbia bien, bana baba fichaka. Sio wamebaimbia kaburi ni mwanzo, ae, ni mwanzo, ni mwanzo, kaburi ni mwanzo wa ufalme wa Waroma. Ehe, na umeimba. So, kaburi itakuwa mwanzo wa ufalme wa mbinguni namna gani?
Nawauliza, msiende mbali, nyie peke mnajua na mnaamini hiyo. Magicien, mafumu anaenda wapi kutafuta nguvu? Kwa makaburi. Ukisikia pastor anakuambia, oh, mlipe pesa twenda kwa makaburi Yerusalemu kule, kaburi ya Yesu, mfumo mlozi. Na kama mtu alishabisema mdini yenu, anza jua ni kalozi, na leo anze kukasha njia zako. Mungu kwa makaburi. Na wakati wale wanafunzi wa Kristo walienda kumtafuta, wale wamama walienda wampake mafuta mwili wa Kristo kaburini. Walikutana vijana wawili, malaika wamekaa pale kusharde, wakawauliza mnaenda wapi wamama? Tunaenda kupaka mwili wa Bwana wetu mafuta. Waambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai ndani ya wafu? Yuko kaburini tena amekwisha kufufuka. Sasa wanaenda kaburi ya Yesu kufanya nini? Kio walianza kubaloga zamani kwa jina la Yesu na nyinyi hamjui. Taifa la Bwana angamizwa kwa kukosa maarifa. Kristo mwenyewe alipokata roho alienda akazikwa kaburini. Walipomtia kaburini akaishia wapi? Kuzimu. Na kule alimpiga shetani akamnyang'anya funguo ya mauti na uzima. Sifa kwa Bwana. Sababu ile funguo akaiachia Petro, na Petro akaiachia mlindo wa Jules, na mlindo wa Jules anaipatia watoto wake. Ndio maana utasikia pale miujiza siku kwa siku ya ufufuo. Mtu anafufuka, maiti zinafufuka, wagonjwa wanapona, pepo zinapigwa. Ni ile funguo inafanya kazi. Haleluya. Na pale kwa dini yenu iko, kwa religion yenu ile fungulo iko. Sio mnasemaka vizuri tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Mitume walikuwa wanaponya magonjwa, wanafukuza mapepo wachafu. Kwa dini yenu iko, na mchungaji wenu anagonjwa, na baba wa Kristo amegonjwa, ako na kipande ya pumo. Mtaishia wapi? Niseme na lugha gani mnisikie? Mniseme na lugha gani? Sasa aliposhuka kuzimu alipitia mkaburi, na alipofufuka anatoka kule kuzimu alitokea tena mkaburi. Ni kusema kaburi ni mwanzo wa ufalme wa kuzimu. Lakini alipotaka kupaa mbinguni alipanda mlimani na wanafunzi wake na akaenda watu wote wakimuona. Sasa hii kaburi inakuwa mwanzo wa ufalme wa mbinguni, koma na hamna question. Ndio wakili sawa panya. Juu panya na mwenzake mtego na anamfuata ndani. Si atukana ndugu yangu, mnielewe. Mimi ni mtu wa deliverance, mnielewe na ongeaka lugha wazi. Ili namo hana akili anisikie. Anisikie. Aliyesoma, asiyesoma wote wanipate wanisikie. Kubwa kwa watoto wanipate wanisikie. Sababu ni Mungu anaongea ndani yangu, sio mimi ninaishi. Lundi. Hii lundi yenu siku ya kwanza. Nyie mshukuru Mungu mnasemea Kiswahili yenu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Shida ni ile sasa na nyie Waswahili siku ya Mungu tunataka hapo. Niwaulize ni ya Mungu gani? Na wewe unaisema siku ya Mungu. Mungu gani? Sasa hata Waswahili wale wengine wanasemea Jumapili. Nao ni ya Kiislamu basi. Wanasemea Jumapili. Menyi kwanza Waswahili ya Kongo mnaitaka siku ya Mungu. Mungu gani? Utamsikia saa hii. Ile ndi ni ya déesse Lune. Walikuwa wanaabudu wa Roma wanaabudu lake ni masiku ya wapagani. Ni siku za kipagani. Ndugu zangu, les noms des jours de la semaine sont des noms de la divinité païenne gréco-romaine. Païenne gréco-romaine. Lundi, grec, Rome, balikuwa naabudu mbaramwezi lune. Wakaita siku hiyo ya lundi ya kuabudu déesse lune. Mardi nayo siku ya mzimu mwingine, yeye alikuwa mwanaume sasa. Wanamuita le dieu de la guerre des Romains et des Grecs. Mercredi, dieu Mercure, ndio siku yake ya kumwabudu. Jeudi, dieu Jupiter, siku ya kumwabudu wa Grec na wa Romains. Vendredi, déesse de la beauté, mungu wa urembo, wa mahaba, Venus. Waingereza akimwita Venus. Ni mungu naye ka déesse. Vendredi njo ule déesse Venus de la beauté. Samedi, dieu Saturne. Niambie na masiku tu ya Waroma Niko naingia pale juu angalie na mafete zao zote. Hizi siku ni za kuabudu na ni za siku. Wakatuingiza mwabe na ujinga tukakamata kamata. Na madate yao wanataka danganya zinaingiana za Waisraeli ili baanze biafilie bakudanganye na imani ya kufa. Ujikute jehanamu kama mjinga huyo ume l'ignorance tue. L'ignorance tue. Na watu ya loi wanasema vizuri, nul n'est censé ignorer la loi. Jamais. Kwa huyo utafungwa. Ndio maana amesema mon peuple périt par manque de connaissance, kutokujua. Ndio nakufa mpaka saa hii. Sasa mwisho ya mambo njo dimanche. Ndugu yangu, ile dimanche kwa anglais hawafichi wanaita Sunday. Dimanche. Hii dimanche ni siku ya kuabudu Mungu déesse soleil, sun. Mwanglais njo sun. Sun ni jua. Mais journée ya déesse jua, Sunday. Uliza we kama huyo anglais. Dimanche wanaitaka aye mu anglais. Ona mu dictionnaire ni Sunday. Ilikuwa siku ya kuabudu huyu Mungu jua. Dieu soleil. Dieu soleil. Sunday. Na ile ilikuwa imposée kwa Kristo. Kwa Mkristo ni hii dimanche. Haiko Mungu alisema ni siku ya watu kupumzika. No. Mungu hakusema watu watapumzika dimanche. Mais ba chrétien mu escroquerie ya ma théologie. Aseme no. Kristo alifufuka lundi. Il est le premier jour de la semaine. Njo sasa wakageuza dimanche. Ndio maana tunaabudu hiyo dimanche sababu ni siku Kristo alifufuka. Babandi ba escroc. Mikoshi ya mateologie. Mikoshi. Ndiyo, Kristo alifufuka siku ya kwanza ya juma, na njoo hii ya Jumapili yenye mapagani hao wanaitaka dimanche, Sunday. Lakini hakusemaka ndio siku wataabudu. Kumwabudu Mungu ni kumwabudu kila siku, hakuna siku ya kuacha. Na ndio maana Kristo alisabote na Sabato. Ni Sabato ya samedi. Shukrani ukienda vizuri samedi ndio siku ya saba, ndio sixième jour de la semaine. Samedi. Ndio siku ya kupumzika, mais dimanche ona ku dictionnaire yako ni le premier jour de la semaine. Mie siko kwa vile shumie Mungu ndiye mwabudu na mwambidi kila saa, kila dakika, kila siku. Anaabudiwa maishani mwangu na anaabudiwa kwa watoto wangu wote. Bwana wabariki. Tuendake sie kukanisa dimanche aseni juu ni siku ya kwa no. Tunavala bien lundi, mardi, wewe na kuvala kanguo kampya ni dimanche. Onda abudu miungu yenu jua. Kule kwa Roma wakati hiver imepiga wanangoyaka siku kajua ka kwanza kata kifukutu wanaanza kaabudu. Ndio Sunday, siku ya kuabudu Mungu jua. Na mwenye aliyempozewa Kristo baba, juu Mkristo ni mpagani. Hakuna Kristo atenda mbinguni, no. Ukiwa na imani ya Kikristo we na mbingu muko mbali. Sawa, walioanzisha Ukristo ni Illuminati, ni Maframaso, na ni siku yao. Ile ni dini yao. Ukristo ni loge ya Maframaso. La chrétienté ni loge satanique. Mimi bamenda jibebesha tu Kristo vile nimewafunza na kuambia wende vizuri. Kristo hakukuwa Mkristo. Alipokufa na kufufuka na kwenda mbinguni, sio kuna baeskro nyuma yake bakwa Roma waliona vile movement ya wafuasi wa Kristo iko makali, wakajiweka nyuma ya hilo jina juu wa envahir dunia mzima. Mais recommandation ya Kristo kwa Biblia, soma Injili yote, alisema kwa wanafunzi wake wa disciple, enendeni ulimwenguni kote mfanye mataifa kuwa wanafunzi wao. Mes disciples wanifanane na waamini neno langu. Miaba ba escroc na buchawi yao ya kuzoea kuabudu miungu, wataenda leta Ukristo na watakwambia waliitwa wafuasi wa Kristo, walianza kubatukana kubaita Wakristo pale Antiokia. Wapagani ndio walikuwa na batusi na badalilisha na lingala seza laki licho kitusi, kisha wakakishikilia kile kitusi chao.
Ndio ukijiita Mkristo uko unashitukana, uko unaonyesha vile huna maana, huna akili. Balikamata wa Roma juu wakuye kutawala ulimwengu mzima. Me Bwana anataka uwe mwanafunzi wake, son disciple. Umfanaje kila disciple anafanana maître wake. Ndio Bwana anatutakia. Ndugu zangu, mnanielewa, mnielewe. Amesema mtaujua ukweli na ukweli utaweka huru na mtakuwa huru kweli. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. You shall know the truth and the truth shall set you free and be free indeed. Bokoyeba bosolo pe bosolo ekosikola bino. Mtaujua ukweli na ukweli utaweka huru na mtakuwa huru kweli kweli. Ndio maana niko hapo, uwe huru, ujue ukweli ndugu yangu. Ujue ukweli, acha kudanganywa na wakubwa madini. Kuna kuiliandikwa dimanche ni siku ya kuabudu? Hapana, ni siku ya kuabudu miungu ya Waroma na Wagreki ya jua. Sunday. Mungu wangu huyu Mungu wa Biblia anataka kumwabudu kila sekunde, kila saa, kila siku, kila mwezi, kila mwaka abudiwe. Utukufu, sifa na heshima ni vyake milele na milele. Na ndio maana kwa mji wa makimbilio hatuna saa wala dakika kumwabudu. Na hatuna siku, siku zote. Na unapompata Kristo, unapomwamini na kumpokea, unatembea na ufalme wa Mungu kila siku. Ni fete kwa maisha yako. Magonjwa hayatakuona. Na akitaka fika na yaona, unaweza kuzoea, unatoka katika utumwa, utakosa fete ya yeye. Utakosa fete ya yeye. Yeye ndiye furaha yetu. Na wameimba kwa nyimbo za wokovu, Kristo ni furaha yangu, amejaa pendo kweli. Anaweza kusimika na ule kila mwenye udhaifu. Anampa ujasiri, nguvu, furaha na faraja. Haleluya. Hata ukionja mauti, Kristo ni mchunga wako. Yeye atakuweza. Yeye atakuweza ndugu zangu. Unanipata na amini hiyo. Aliyeimpose kwa Wakristo wapagani wenzake. Umesikia? Kwa Wakristo wapagani wenzake. Akawaimpose, chose impose wafuasi wa Kristo mama. Afadhali uwaue, hawataitika vyako. Mais aliyeimpose hii dimanche, watu wote wapumzike, wajishebedue kwa kuabudu jua, mafete ya uhamahaba na ulevi na mazingaumbwe na kusakrifia watoto. Ilikuwa empereur alikuwa Constantin le Grand. Ule njo alikuwa anaabudu huyu Mungu jua na akaimpose dunia mzima wa Kristo wake. Jua iko ba Mungu wa Constantin le Grand. Bote banze abudu ile siku ya dimanche, waabudu jua pamoja na yeye. Nataka utoke katika ule ujinga ndugu yangu. Sababu Bwana ndiye anasema mon peuple est détruit. Mon peuple périt parce qu'il lui manque la connaissance. Lingala utamu sana eti batu na ngai yawe, batu na Nzambe bazali kokufa mpona kozanga mutu moko ya kopesa bango mayele, mutu moko ya kofongola bango mémoire, mutu moko ya kolakisa bango nzela. Bazali kokufa. Ndio maana Kristo amenituma utoke katika wafu, ufufuke katika wafu, na Kristo angazie njia zako. Nimeenda hivyo sababu ya hizi siku, hizi siku, hizi siku kuu. Sababu ukisoma hapa kwa kitabu cha Marko 7 fungu la 6, akawaambia Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki. Sikia vile anaita watumishi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami Mungu. Rabababa, Bwana asifiwe, haleluya, amene. Lakini roho zao mbali sana na Mungu, sababu Mungu akiwa karibu yenu, magonjwa hizo mazoea, maafa haita mazoea, mefete zenu ni maafa kila siku. Eti nao waniabudu bure, wakifundisha maagizo yaliyo wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. The precept d'homme, the doctrine d'homme. Sasa mnanielewa? Eti ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Hey, Mungu anauliza, ona dini yenu, doctrine mnaziheshimu, maliturji zenu mnaheshimu, makatesheze zenu mnaheshimu, sala zenu mnaheshimu, na mnakataa kuheshimu sheria yako.
Si ya dini. Watu wa Mungu, nimekwambia dini ni mkoshi. Ndio maana naambia watu, afadhali ukae kwako kunyumba na Biblia yako na watoto yako. Usiingie mdini yoyote. Sababu hujui misingi ya ile dini. Haujui. Sasa leo yote ni vibaraka vya roho wa Roma. Mnashiita wa protestant, mnajiprotester contre qui et contre quoi? Vous vous êtes protesté contre qui et contre quoi? Mbona byabo vyote mlikokotana na pa kubuporo wenu? Ili ya Noeli mlibitosha wapi? Ni mengi, ni mengi, ni mengi. Niko habari ya masikukuu zinabamaliza. Mimi nikisoma Biblia yangu hapa, tuende pamoja hapa, angalia. Biblia iko wazi. Na ukiona wafuasi wa Kristo kazi walikuwa wanafanya tofauti na matendo yenu. Tujue umewahi kuangalia kitabu cha Marko 6 hapa fungu la 13. Wanafunzi wa Kristo wote walipita, walitoa pepo wachafu kingi kabisa, wakapaka watu mafuta, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa wakawaponya. Dini yenu nayo inafanyaka nini? Inatoa mapepo, inaponyaka magonjwa. Na ukisikia kwenye neema ya vile iko mnasema ni kuzimu. Kama vile mbinguni yenu njoo kukaa na mapepo zikule watu, magonjwa imalize watu, ni sio? Kwa Marko 6:13. Sio ulishapaona na wewe. Na kutakia na upasome. Lakini leo tutasoma ni hapa Mwanzo. Fungula tu Biblia pale Agano Jipya, Mwanzo ya Agano Jipya. Pale tu premier chapitre ya Matthieu pale Mwanzo. Na tutasoma moja hapo kwa 23. Matthieu chapitre 1, 23e verset. Namaliza. Leo ilikuwa tu nikwambie unaabudu miungu na mapepo na hujui. Nataka sasa kuweka tu ka conclusion. Kama kwa kukufa ukufe ulo ulo, lakini unataka kupona, pona, sababu ni maandiko yako mie. Biblia imesema vizuri. Na mtakatifu mchafu azidi kuchafuka na mtakatifu azidi kutakaswa, sababu mimi naja upesi kumlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Basi amua kuwa mchafu wala kutakaswa. Na ile dini yenu amua. Hizi siku sihubiri tena na kuonya tu, ili walio wa Bwana wasikie sauti ya baba yao. Matthieu 1, 23e verset. Matthew chapter 1 verse 23. Mathayo 1:23, eti tazama bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Amen. Ni maandiko. Umewahi kusoma na we Biblia pale kwa kitabu cha Yohane 1:12. Eti ukimpokea Kristo na kuliamini hili neno, Mungu Baba ataweka uwezo na mamlaka na nguvu zake zote ndani yako, na baadaye ataugeuza, atakufanya kuwa mwanawe, mtoto wa Mungu. Akaambia watu mtoto wa nguruwe ni nguruwe, wa mbuzi ni mbuzi, wa panya ni panya, wa mtu ni mtu, wa simba ni simba, na mtoto wa Mungu ni Mungu. Na mimi nakutakia leo uwe mwana wa Mungu, uwe Mungu. Kama vile kitabu cha Zaburi kimesema, Zaburi Psalm 82 6e verset, Zaburi 86 fungu la 6, 82 fungu la 6, Psalm 82 6e verset. Zaburi 82 fungu la 6 inasema, mimi Mungu nimesema nyinyi ni ba Mungu, nyinyi ndinyi miungu wana wa aliye juu. Kwa Kiswahili cha Kongo eti nyinyi ni ba Mungu, watoto wa yule aliye juu. Kama babako anakuwa juu utawakia chini. Mbona umekuwa chini miaka yote, utoke chini sasa. Na njia ni moja, ni kutubu makosa na dhambi na kuachana nazo. Unampokea Kristo na kuamini jina lake, hili neno ile pale. Na utaliaminije? Uko unahubiriwa na mwenye anakushinda dhambi. Unaenda kama maungamo kwa mwana kushinda dhambi. Wewe na Mungu mtakutania wapi? Huyu yuko naabudu miungu. Huyu mwana aliitwa, amesema tazama bikira atachukua mimba. Nasema hiyo sababu njoo wakati sasa ya ile fete ya chini kubwa, pepo inayoangamiza dunia inaitwa Noeli. Noeli ni pepo chini kubwa linaangamiza ulimwengu mzima. Tulipopiga mapepo za Lucifer, Tunampiga, tunamnyang'anya ulimwengu na watoto wa Mungu. Kasema hihi, unasumbua watoto wangu. Watoto wako nani? Simuna yule baba yenu wa Roma. Na akasema Noel ni file kubwa wanatupa mudunia kukamata samaki samaki wote mdogo mdogo. Naona na ulisha naswa we kaka samaki. Watakusema watakukalanga kupana. Noel ni sikukuu ya hao mashetani kufunga ulimwengu. Sababu huyu mwana alisema ataitwa Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Emmanuel, Dieu parmi nous. Emmanuel, God with us. Kombo na Emmanuel, Nzambe elongo na biso, tina biso. Kama ni Emmanuel, Noeli akatoka wapi? Historia yake iko mrefu, sitaigusa leo. Kuja kwa mji wa makimbilio usikie maneno. Usikie chanzo cha ile Noel. Ukienda ndani ya Larousse watakwambia Noel c'est la fête des païens. Kama tu maisha yako ulishavaa nguo ya mpya, mkaenda kuveye, mkaimba amezaliwa mwana wa Mungu, Noeli, Noeli, oza païen. No. Kandida wa kuzimu. Hata kama babako anaitwa representant, hata kama anaitwa reverend, awe pape, awe archevêque, mpagani wa kuzimu. Noel. Na mie nilikuwa mmoja wenu. Mimi sisi nilikuwa piga kabisa Noeli. Ah, amezaliwa mwana. Ah, hii. Niko na juta, nasema muda wangu. Baba asante kuniokoa. Nilikuwa naabudu miungu nisiyoijua. Ayenjo mtoto mimbe ingia mwezi wa 6 pa mu Desembre le 25 kazaliwa. Haiko taka premature kana 7 mois kana kwa ka avorté. Mwezi wa 3 bana katundika kumsalaba. Ndio maana shaba tengenezea kamsalaba ka plastiki kadogo kushaple. Ke kanaenea tu ile avorté. Kristo alipochukua msalaba tutayaongelea. Ni mwanaume garçon 33 ans et demi. Me miti ilikuwa inamwangusha chini na mshinda. Me wewe wamekutengenezea wengine ba revena kama ni ba revera kama msalaba ka or plaqué anatia kukikoti hapa. Njoo anaela mu madiabete anabebana na magonjwa yake yote. Kale kama msalaba njoo kana matia madiabete yenyewe ba pastor kama mjua. Kale kama msalaba njoo kana kumaliza unalota una kuviole uko nabeba na mibihito miti ya kwenda kukonga kuni za jehanamu usiku kucha. Unalamuka umechoka mwili unakuwa mzito. Pale kama msalaba unabeba. Msalaba hiyo sio elembo ya Biblia, sio mfano wa kibiblia. No, ni Waroma wametuletea misalaba na mateoloji zetu. Msalaba haiko sinye ya wokovu wala kutembea nayo. Msalaba ni wa Roma. Wafalme wa Roma ndio walikuwa opoza wanamtundika kwa msalaba. Uchi wa nyama bila taka nguo. Mwache filmu ya Baeskro ya Yesu wenu. Ya kamgondo huyu wanamvalisha na kitepe. Hapana. Huyu Kristo kwa Biblia aliyetufia msalabani alimwangika uchi, uchi wazi wazi vile alivyozaliwa. Alivikwa uchi juu uvikwe mavazi. Akabeba aibu na fedheha zako zote, sifa na utukufu kwake. Na kwa kupigwa kwake tukapona. Ndio maana nawaambia siwezi gonjwa sababu alishapigwa ili nipate afya. Na ukiamini huyu Mungu nakuhubiria, wewe na magonjwa mnaachana, hata kuonaka tena. Hata kuona. Ndio maana nimehubiri miaka 15 na tunaenda 16. Sauti yangu ni ile ile. Kuna vya magonjwa pana. Sababu nimemjua Mungu mzima na amenituma nikuiongoza ndugu zangu. Tumjue yeye aliye wa kweli. Laana na mikoshi kuacha. Balazi kukome ndugu yangu. Huyu Kristo Emmanuel, sio Noel. Aka kapepo Noel ni kamwizi ya étoile. Si mnakumbuka vile Herode wa majusi bamwizi ya manyota wale wenye dini yako inaabudu aseni watakatifu wa kuombewe. Walikuwa nasoma nyota. Naliona hii nyota haifanani ya dunia mzima. Bora hii ni kubwa ya ufalme. Wakaenda kumsujudia. Walienda muinamia sababu kumekuya mwenye kwa yule balozi yote. Ndio walitoka kule kwao este. Kule upande za shine wanakuya kufuata nyota mashariki. Walipofuata nyota wanakuya kumwabudu pale. Ilipofika Yerusalemu kwenye adui iko Herode ikajificha. Wakaenda tapatapa na kutafuta. Saa zingine chini ya ufalme anaweza kuwa alizaliwa hapo kwa mfalme. Wakutatone wakafuata mlozi mwenzao.
Herode akamwambia, hey, ile ni wivu. Kuna mfalme mwingine anazaliwa anakuja nigombola, mkimpata na mimi mkuye niambia niende msujudu juu kimuue. Na ba Herode wako mingi mwile dini yenu wanatakaka kuua tu kila saa ule mtoto ule Kristo. Banaza ngali bebe. Hawata mweza bwana. Na pale kwa Herode walipotoka ni majusi au mabandi wa mwizi ya nyota. Nyota tena ikajionyesha, wakambebea dhahabu, ufumba na manemane, sababu vyote ni mali ya Kristo. Na nyota zote walibaka kenda zile kipere juu azulishe benye hazo dunia mzima, sifa kwake. Malaika walikuja wakaambia wa majusi wakilala, msirudie kwa ile adui asiangamize mtoto. Akapita njia nyingine, na Herode alichinja hizo siku. Tulipompiga ndio alilalamika na kusema, ka leo wale benitumaka kuchinja watoto bangali wananitumikia na wanavaa marobe mrefu mrefu akijiita wachungaji. Na nyinyi hata hamna akili. Mtu amekataa kuoa azale bebe, atasaidia babebe benu kila siku ya Noel minuit hapa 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 le 24 na minuit biwerewere bitabeba babebe mu makatedrale asema na babatiza, kumbe ni kuwakata vichwa. Ndio maana unaona dunia mzima ni mapepo na mapepo. Batu yote wamesoma kwa ile masomo ya Kiroma, hata wakiwa ba ministri akili hakuna, basha babeba vichwa zamani. Kama tulibatizwa huko bebe, njoo mikoshi yako, njoo maana hujiwezi yake chochote. Mpaka kwa kalozi njoo utajiretrouver. Leo ukiwa mtu mtakatifu tu wa kawaida, huwezi kupata kitu maisha. Na hawakuishia pale, wanaendelea kutia machivu kubichwa. Mwenye aliratele ubatizo wa bubebe, wanamubeba akili, wanamtia machivu kichwa mzima. Imeandikwa wapi hivyo vyote? Eti watu wao wananiabudu kwa midomo ila roho zao ziko mbali nami. Uliwafundisha watu neno langu, wako nawapatia the precept dom. Nilipenda mlingala bazo pesa bato nde mibeko na bango ya bokoko ya bato ya baena ba ancêtre mizimu yabo ndio wako naingiza ndani ya bashirika. Na unanielewa ndugu zangu? Unanielewa? Ndio mamina wanawaletea masherehe na masikukuu. Wanaanza tu na ile le 1er janvier, fête ya Saint Sylvestre. Huyu Sylvestre wabo huyu mtakatifu, unamjua ni tate yako, ni mjomba yako, ni kabila yako, ni rangi yako. Nani alimtakasa ili amuite saint? Na kwa nini ile dini yenu mtu akiwa mzima hawezi kuwa mtakatifu? Memo alikufaka mzimu ndio wanatakasaka wanaibeatize mpaka leo. Hii dini ya Baroma sasa bako najipanga naseme na Leopold Demo alikuyaka kutupora na kututia mu esclavage na kutuua na kutuviole na kutukata mikono. Waroma wanataka mubeatize sasa ya kwe mtakatifu. Maki yenyewe mtaanza mtakatifu Leopold uliyeviole tate yangu uniombeye na wewe akuviole. Unaenda wapi ndugu zangu? Unaenda wapi? Acha ujinga. Saint Sylvestre. Sylvestre, c'est l'homme qui vit dans la forêt. Ukifete le fête ya bona njo munaanza sasa kulota mandoto kumpori haina mwisho. Maisha kufungia. Ni fête ya Saint Sylvestre. Ndio nataka nya bonane. Bonane. Mbona umefete mabonane? Ulishakuwa wewe na bonane mwata ya bien maisha yako. Hiyo ni mateso na kufikwa na mapepo, magonjwa, kifo, kuzika kila mwaka na uliita bonane. Ni bonane gani ile ya kuzika watoto? Ya kuzika bwanako ama bibi yako? Bonane gani ya kuzika ndugu yako? Bonane gani na mafita za zishi? Banaenda pale kama ni ile 14 février, banaleta ingine fête. Vile tu ma journée zabo ziko hizi masiku za mjumba. So maana vile zinajipanga ni za miungu. Banaenda ita Saint Valentin, ndio siku ya mahaba ya kuviole na kudeflore, kudevierge batoto ya watu, kubombola mandoa. Malaya bunaanza. Kila fia anakuwa libre kuvaa rouge noir, sa mfumo wa Nigeria. Eti ni fête ya Saint Sylvestre, na kama ni Saint Valentin ya mahaba. Fête zabo ndio ziko. Bandugu yangu, na ile Pâques yenu tutaingilia, utashangaa haiko ya Biblia. Pasaka haiko ile le 25 décembre, mwisho wa maneno sasa. Mpaka maisha kwa mpaka na mafete le 1er novembre, fête ya basidere. Niambie, na basidere wanakuwa na fête tena, watafete nini? Na japo walisha batupie ile magonjwa yao walitengenezea. Sikia wale wanachezea kama kumbe njo siku ya kuanza kupana rapport kuzimu na kuanza kupana masacrifice mafamille, watu watakufa na watakuliwa ku Noël mufete yabo ya bapayen na ku ma Saint Sylvestre zao.
Sasa niwaambie na lugha gani ndugu zangu? Mimi tumesoma, anaitwa Emmanuel, sio Noel. Wende kwa Waingereza ile Noel wanaitaka Christmas. Donc mass ya watu ya Kristo. Mimi bashatosha Kristo banatia X. X, maana Xmas. Ni kusema mass ya viwerewere vimekataa Mungu. Wende kuma Uganda, wende napa kwenu ma supermarket wanatia Xmas. Hapo nasema fete ya viwerewere ambavyo vimekataa Mungu. Juu hata kunyumba yako kama kuna jenga barabara wakitia X ni kusema itabomolewa. Donc watu waliokataa Mungu, wanaokataa El Shaddai, ndio wanafeta ke Noel. Namaliza. Soko na masikio umenisikia, na kama utakisikia mimi nakuona. Na mtakatifu azidi kutakaswa na mchafu azidi kuchafuka, sababu Bwana anakuja na ujira wake kumlipa kila mtu kulingana na kazi zake. Umenisikia, unichukia ama unipende, mimi nakuona. Nishapendwa na Mungu, sina haja kupendwa na wai yote. Kama Mungu ananipenda, Kristo akiwa upande wangu, nani aliye juu yangu? Utanitukana na mimi favori kuna panda. Unanitukana na unanitamani, sababu nimekutana na Mungu mzima. Na si kuacha ndugu yangu. Na ukiamua tunapanda pamoja. Na unapata ushuhuda, sababu yeyote ambaye ana mwana ana ushuhuda. Ukiwa na Kristo maishani mwako uko na ushuhuda. Hii fete ya mapagani isikanyage kwako. Na ndio maana kwa mji wa makimbilio sisi tunaambia watu twende yetu tukusanyike kwa hekalu la Bwana, tupige pepo za Kristo na tuzipige. Na imekuwa nini? Sababu tulipojua kumbe hiyo ndio siku wanakataka vichwa watoto, ndio siku waliharibisha dunia. Na sisi tunapaka watu mafuta ile le 25 Desembre, tuko na ibada kubwa ile mercredi, ibada kubwa. Wazazi mkiwa na watoto wenu, ndio siku mlisha mupate mafuta kurudisha akili tena. Ndio utaona mtu ni ministre mzima, ame kichwa ifanye kazi. Sasa haya kwa ministre ako nasema maneno mazuri, kikala kukiti anakuwa nyuma ya pumbavu kabisa. Wanampa pesa barabara na kula, anaenda nunua manyumba Ulaya, pesa kufanya kazi anaenda maliza, mpaka nchi inakataa kuwa na maendeleo. Mkuje tupate mafuta, sababu kwa dunia mzima nchi iliogoa kuliko zote ni Kongo. Sababu dunia mzima inaamvie Kongo, wanataka tuishi wakuye kukula mali yetu. Kwa dunia mzima nchi maskini ya watu habana akili, Kongo. Na yo unaikalia diama. Coltan ndio diama ya dunia leo. Dunia inaongozwa na coltan yetu, inaongozwa na cuivre yetu, uranium zetu. Tuko na kila minerai ya kutengeneza munitions zote za dunia. Ndio vile mnaona Putin, ndio vile tulipasha kuwa hapa Kongo. Na nchi iko saa haina wanaume, haina wamama, haina watu. Sababu tumelogwa sana. Na sisi ndio tulikuwa gete ya wazungu kwa kuloga na kumaliza. Ndio maana Bwana ametukumbuka akatujengea mji wa makimbilio. Na Kristo ni Kongole pamoja nasi. Njoo ile mercredi usikose le 25 ya baba balozi, kwa mafute, tunapiga pepo zao. Na upate mafuta na kizazi chako chote. Kuya na watoto yako. Sahau dini yako. Ya kupima kwanza Mungu mzima anayeponya na upone. Na utakapopata ile mafuta akili zitarudia. Akili za watoto za masomo zinaenda rudia. Akili za wababa zinaenda rudia. Akili za wamama zinaenda rudia. Utapata mafuta. Sababu ni maandiko nimekuambia. Wanafunzi wa Kristo kote walipita. Kwa wanahubiria watu kwa ufalme wa mbinguni umekaribia. Wanatoa pepo wengi na wanaacha watu na kupaka wagonjwa watu wote mafuta na wagonjwa wanapona. Naona alikuwa ndugu yangu, mercredi tunapaka mafuta. Hii ya mapagani ya Noel. Wakiwa mu Noel sisi tunaenda kumsifu na kumwabudu Emmanuel. Na utarudia na Mungu kwako kunyumba. Utaanza tembea naye atakuongoza Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Na hiyo siku ni ya kusamehewa ile idolatry ulifanyaka ya kuabudu Noel. Hata uko mbwa mwitu hiyo siku rudia watoto wako na bibi waende wote wapate mafuta. Utaona maisha yenu inashange. Nchi itapona. Niliwaambia tumefika Kinshasa hivi za kuzima. Inaisha mwinchi chetu tunaenda pa sababu stop. Ni Mungu mzima na ameingia hadi ikulu. Tutadanganywa tena. Na mimi nashukuru Bwana sababu ni wakati yenye hata president wa nchi anasikia neno sasa. Muda kudanganywa inaisha. Ndugu zangu, na ile ya Saint Sylvestre ile yabo ya le 1er janvier tutakuwa tena sie bote. Kwanza pale Goma sie bote tutakutania kwa madhabahu yetu ya mpya pale Mkungu. Hiyo ni Goma tume, pengine pote tutakuwa le 1er janvier. Na hiyo ni siku ya kupata mafuta. Ya mafuta ni ya kazi gani? Kila mtu atakuwa na kachupa yake kadogo ya mafuta.
Yataombewa pamoja na maji utakuya nayo, na tutawafasiria kanisani tutafanya kazi gani na yale mafuta. Yatapakwa kwa vitovu, kila mtu atapakwa kitofu yake. Juu na wewe uyuko kitofu yako hiyo haujui. Papagacha bachawi anza kusema hey, onekani mlozi. Ndio mimi nishajificha, niko Mungu wa balozi yote, yule ya wote, na hiyo vile walikufunga. Ndio maana uole wake, ndio maana maisha yako imekataa, ndio maana hata ukipata fiancé na kukimbia na huyo amkosee. Huko mrembo huwezi pata maneno ya kukuoa, ni kukuharibisha tu, kulala naona kukutupa. Hata uguse pesa zikusaidia. Wewe hata na pesa huwezi gusa. Wengine wako limite, huwezi gusa sana dolari maisha. Wengine wako limite, huwezi kuwa na furaha maisha. Ni sababu hauweki kwa kitofu yako hii. Na uweke placenta yako hii. Mama aliyekuzala naye haiona kwa placenta yako hii. Mnaweka placenta ni hii Ulaya yote bananunua ma placenta mu mahopito. Na bana kukoperewe mama mtoto unataka zala utaniuzisha placenta ya mtoto wako. Unazile ndafanya nazo nini? Placenta ni nyumba yako ya kwanza. Ona hauwezi jenga, hauna nyumba, tata yako alikufa hana nyumba, babako anakufa hana nyumba, wewe unaenda kufa kuacha watoto hauna nyumba, watoto wako vile vile. Kupitia ile njia ile mafuta ya vitovu. Mimi nakulapia utashuhudia. Unaenda kujikomboa kwa ile vizazi ya kulaaniwa. Unajikomboa kwa ile vizazi ya kiroho ya kulaaniwa. Unaingia kwa familia ya Kristo mzima. Donc ile 25 Desembre tuna mafuta ya vichwa kurudia. Sababu Herode alisema alikataa vichwa vya watoto. Ka leo hii watu ya makanzu yenu ya Roma bakiwapaka majivu, bakiwabatiza, wanabeba vichwa yenu. Kupitia ile mafuta akili na vichwa vinarudia. Wababa watakuwa juste, wa mama juste, wa ili kujenga nchi na za kujenga familia zao. Lakini ile premier, ile siku ya Saint Sylvestre ya kuwafungia mapori mafuta ya vitovu, tutawafasiria mtakavyofanya. Ni ajabu ndugu zangu, umealikwa. Bwana wabariki sababu umekuja kusikia. Nataka kukuombea sasa. Ninapokuombea ndugu yangu, tuna tabia ya kuandaa maji na chupa yako ama kuvere ama kikombe chako. Na kama uko unanifuata kwa radio, basi weka ile radio kwa bido yako ya maji pale. Na kama huna maji yoyote yale, utanyosha mkono wako kuelekea hapa, utanyosha mkono wako kuelekea ndugu yangu. Nataka kukuombea sasa. Dada wewe ambaye umefungwa maisha leo unafunguliwa. Kaka, baba, mama, mzee kwa mtoto. Huyu Mungu ana upendeleo, ni Emmanuel, nataka awe ndani yako. Kabla hapa mabandi wa mwizi ya nyota huyu Noel escrow, pepo yaiba maisha yako vile alizoea kuyaiba. Acha Emmanuel akae ndani yako. Na usipime kwenda mdini yoyote ile siku ya Noel. Usikanyage. Kaa nyumbani ama uende kwa kazi zako. Palilia kiwanja chako ile siku. Fanya kazi kumsabote ili Emmanuel aone kama umemheshimu. Baba, katika jina la Kristo ambaye uko omnipresent, Kristo uliye hai, mwamba wokovu wetu Emmanuel, Mungu ndani yetu. Eti hamjua kwamba nyinyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu amekaa ndani yenu? Ukiharibu ile hekalu na Mungu atakuharibu vile vile. Tumeharibishwa Bwana, tukumbuke. Tutengeneze tena. Watoto wako wamesikia maonyo ambayo umetupatia, mashauri ambayo umetupatia, conseil ambazo umetupatia na revelation ya neno lako wamesikia na wamesema hakika huu ni ukweli, tunarudi tena kwa njia. Baba, yeyote ameamini hili neno saizi na kuomba, sababu hakuna siku nisha kuomba kwa kosa kunijibu. Nakumbuke Baba, ingia mwile familia, ingia mwile maisha ya ndugu yangu, ingia mwa nchi yetu yote. Tukumbuke Bwana, hata wako wapi, mkono wako sio mfupi ili usiwaguse mahali walipo, na masikio si mazito ili usiwasikie. Sikia maombi ya watoto wako Bwana. Leo ninachokuomba Bwana, kila mmoja apate ushuhuda. Kwa kupigwa kwako tulishapona. Msalabani ukasema yote imekwisha, na tunaamini vimeisha leo. Bi shetani alikuwa amekubebesha katika jina la Kristo. Ishe selibandis ikwache, magonjwa yote ikwache, mamyome na makiste bikwache, mainfection bikwache, iwe diabete, iwe tension, iwe kanseri ya aina yoyote, sida, umaskini na mamaske za kila aina, mikoshi na nuksi. Kupigwa kwako tuishapona, na ukasema yote imekwisha. Tumeamini Bwana, imeishi. Kila mizaa kuzimu sikuzoe tena, ndugu yangu. Ndio maana sasa Bwana, watoto wako tumeinua maji, wengine wamenyosha mikono, ingia mwele maji yote Bwana. So Bwana, namna gani ulipigwa mkuki ubavuni, pali damu ibubujike, maji yakabubujika, sababu ni mwamba ulio imara, source d'eau vive, chemchemi ya uzima. Yale maji yaliyobubujika yaingie mkila chombo na ndani ya kila mmoja, tangu nyumba ya rais wetu hadi chini hadi mwisho.
Maji yote ya nchi ingia Bwana, ili kila mmoja anapoyatumia ukae ndani yake na ndani yako, na kila kilichokufa ndani yake kifufuke, na chochote kiliharibika kipate tena nafuu na afya. Nani kama we Bwana? Asante kutusikia. Elia kwa shida alikuita, ukamtetea, ukamaliza maadui zake. Kikosi cha kwanza, cha pili na cha tatu, na tayo zote tatu za jeshi la Ahabu na Yezebeli walikuwa wameenda wamwangamize. Ulivyomtetea Elia, tetea watoto wako Bwana, hawa wanaonifuata na kunisikiza, sababu walio wengi hapo wana maadui wengi, wasiojulikana, wanaojulikana, wasioonekana, wanaoonekana, wafumu na wachawi na waganga wa kienyeji, wa marabu na mafetishe. Wengine maadui yao ni magonjwa, wengine ni umaskini na shomaji, wengine vihombo, hata wafanye biashara gani haiwezi kamata. Adui wamekuwa wengi sana sana, wanajiita wakubwa wa madini. Uliwakataa kwa kitabu cha Yohane 15 fungu la 15, ukasema siwaiti tena watumishi bali rafiki zangu, sababu mtumishi ajua atendalo bwana wake. Je ne vous appelle plus serviteur parce qu'un serviteur ne sait pas ce que fait son maître. Ndio maana leo Bwana, katika jina lako Kristo, nakushukuru sababu umetutetea, unapigania watoto wako na kuwapa ushuhuda. Naomba ule moto uliyeshuka kumaliza maadui wa Elia shuke leo umalize maadui ya mtazamaji na msikilizaji wangu. Sana sana ilikuwa madini na makanzu zao mbaya imetudhalilisha na kutufunza uongo, kama vile neno limesema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 ya kwamba nyakati za mwisho Roho wa Mungu anena wazi wazi. L'Esprit Saint dit expressement que dans les derniers jours, nyakati za mwisho, wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Na ndio amejaa duniani na mafeti ya mashetani, ona wanadanganya watu. Kama kweli huyu Noeli anawakilisha kuzaliwa kwa Masia, namna gani siku ya Noeli ndio maisha watu inaharibika, ndoa zinaharibika, maksida, watu wanalewa, wanapigana, wanafungwa jela, vifo. Namna gani achungaki walio wake? Ng'ombe zinalia, wanyama wote wanalia, wanadamu wanalia, matanga na matanga. Na japo ulipozaliwa Emmanuel, ng'ombe zilicheza, zilifurahi, kondoo zikafurahi, kuku zikafurahi, watu wakafurahi. Lakini aka kanoeli ni matanga na vilio. Tunakataa, watatudanganya tena. Asante Bwana kutusikia. Ndio maana leo Bwana, wewe Mungu mzima, ingia maisha ya kila mmoja na uyasawazishe Bwana. Wale maadui waliotuchezea wateketeze kwa moto, uwe moto wa Roho Mtakatifu ulioteketeza dhabihu na madhabahu, karamba maji na mawe pale kwa mlima Karmeli siku ya Eliya, na uteketeze kila kitu ndani ya kila mtazamaji na msikilizaji wangu na ndani ya nchi yetu, na hizi vita za kichawi ziishe na kwa zilitoka zirudi huko. Asante Bwana, sababu ni mfalme wa amani, sababu ulipozaliwa walisema na mbinguni, huko mbinguni iwe furaha, lakini duniani amani. Acha amani yako izagae katika nchi yetu na ndani ya maisha ya kila mmoja na familia yake. Masusi ziishi, ndoto mbaya ziishi, makoshemari ziishi, kukimbizwa kimbizwa viishi. Kila mmoja Bwana akusifu wewe Mungu mzima. Kwa mlima Karmeli Elia alipokuita moto ulishuka ukateketea dhabihu na madhabahu, karamba maji na mawe. Le feu devora, le feu devora, moto ulao teketeza kila madhabahu ya kishetani ndani ya watoto wako Bwana, kila madhabahu ya kishetani ndani ya nchi yetu, ya politiki mbaya, ya sous-development, ya ekonomi mbaya, ya mavita na kutokuelewana, ya ukabila na machuki, tribalisme hazina maana, regionalism, xenophobia viishe katika jina lako Kristo. Amani yako ionekane. Sababu kwa kupigwa kwako tulishapona. Acha kila mmoja Bwana ashuhudie uponyaji wa maisha na vyake vyote na ndoa yake na uzazi wake. Wasiozaa waende zaa sasa. Beba amekosa ndoa, Bwana wape ndoa. Beba amekosa kazi, wape kazi. Umaskini usiwaone tena. Asante kwa kuwa umetusikia Bwana. Uko Mungu wetu na utabaki Mungu wetu milele na milele. Basi kwa mlima Karmeli moto uliposhuka watu walishangaa. Ndio maana nimeomba ule moto uteketeze kila madhabahu za Kiroma ndani ya nchi yetu, madhabahu za wazungu kuya kutukanyaga kanyaga ndani ya nchi yetu ziteketee, na madhabahu za vita zote na madhabahu zote za bokoko za mizimu na maladie hereditaire na uchawi ya mafamilia viteketee.
Madhabahu yako ijengwe upya ndani ya kila mmoja, asikie sauti yako na ashuhudie. Siku ya Pentekoste Bwana ulishusha roho wako juu ya wanafunzi wako. Naomba roho wako ajaze kila mmoja anaponisikia hivi. Aende fanya exploit kila kwa tapita, kila kitu kushinda ndio kiweze kwa jina la Kristo. Ahubiri injili hai na ushuhuda na matokeo. Bwana mpe ushindi, sababu alishinda katika damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao. Awape ushindi Bwana. Kila mmoja kwa tapita ni fanya exploit, mpe verbe ya kuconvaincre, asishindwake kitu tena. Harusi ya Kana uligeuza maji kuwa divai, maji yote nageuza kuwa damu yako Bwana. Maji ya nchi nzima na mito na marobine, maji yote niko mabido, maji yote watakuwa watatumia kwa kunywa, kwa kunawa, kwa kufua, kwa kupika chakula. Hiyo igeuke damu yako na dawa kwa kila aina ya magonjwa kiroho na kimwili. Wanapotumia wasamee makosa na dhambi Bwana, na kila laana na hukumu ilikufuata sababu ya dhambi uweza baba zako, dhambi zako mwenyewe, za wakubwa wa nchi zote Bwana samehe, na laana isikuonake tena, na hizo laana zao zisifuate nchi yetu tena. Tuanze kula baraka na mazao ya nchi, tufurahie. Ulimwambia Abrahamu ya kwamba usiogope, mali nimekupatia haitaliwa na wageni, bali watoto ambao wametoka kwa viuno vyako. E Bwana, hiyo laana tuondolee. Mali yetu uliyotupatia iko na kuliwa na wageni siku kwa siku, sababu ya dhambi zetu tusamehe. Nimetubu zote Bwana, na watoto wako wameamua Bwana kukufuata, na wanasema watadanganywa tena. Tuondolee ile laana Bwana, mali yetu itufurahishe na watoto wetu, watoto wa nchi, sio maadui tena kutoka nje. Asante sababu Bwana ukiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Haleluya. Kwa harusi ya Kana Bwana uligeuza maji kuwa divai, maji nimeyageuza damu yako. Wanapoyatumia Bwana wasamee makosa na dhambi, na iwe dawa kwa kile na magonjwa kiroho na kimwili. Hata unagonjwa nini leo, unapotumia maji hayo na ushuhudie makuu ya Bwana. Ndoa yako ipone, maisha yako yapone, kazi zako zipone, mazingira yako yapone. Tangu leo na ndoto zako zipone. Tangu leo hata usingizi wa kifalme. Katika jina la Kristo nimekuombea hiyo. Bwana akupe kicheko na furaha na akupe raha ya wokovu, bali kwa maadui zako, balozi waliokuloga na kuharibu maisha yako, bile balikutupiaka, bile banakupangiaka, biwarudie mara elfu. Mabaya ambao wazungu na Waafrika wa ndani na nje wanapangia nchi yetu mabaya, yawarudie mara elfu na nchi zao. Kufa na wafe wasiweze loga mtu mwingine tena. Na sote kwa imani tuseme, ilikuwa mwalimu wala dokta Mulindwa Jules, nabii wa Bwana. Nakupenda sana. Tukutane kwa mji wa makimbilio, adresi zipo. Usibaki nje ndugu yangu, ingia katika familia ya Bwana na uwe Mungu ni familia ya Mungu. Bwana wabariki. Kuzimu wapendwa wasipopenda wala wachawi na mapepo, neno linahubiriwa na litaendelea. Kuzimu hawatakuchezea tena, na Kongo yetu imefunguliwa, Afrika alkeblani mzima. Amen.